Politics hawajawahi kuwa maadui, hawajawahi kuwa marafiki. Kila mmoja anatafuta pa kuchomeka. Mnaita nini ile mnanywea juisi kale kamlija kale? Ehe, kila mmoja anatafuta kasipesi. Akichomeka anatulia, wenzake wakichomoa anaanza kelele, akipata kanafasi anatulia. Hawajawahi kukuonea huruma wewe, wanaonea huruma watoto wao, sio wewe. Yaani politics asikwambia anakupambania, muongo. Anakupambaniaje wakati akipata hela yeye ananunua mishamba mikubwa akugawii, anajenga mijengo akugawii, ananunua magari. Akishapata position, tukipunga mkono ni tinted, humuoni. Ndio maana wanawapelekaga barabarani mkapigwe mawe, wao na familia wako gorofani wanakula pesa, wanawaambia msirudi nyuma, mnasema kweli, songa mbele. Mnajaribu kumwambia ila watu wanakufa, ndio damu ndio mbolea, msiogope. Yaani damu yetu ndio iwe mbolea. Watoto wake wako London, wako Uingereza, wanamuuliza tu, "Daddy, what's going on?" Ambia kuna majinga nimewapeleka barabarani yawapiganie nyie, mkirudi ndio mje mule vizuri. Muulize jirani yako, akili zimo au zilisafiri? Unajua kuna wakati huwa nashindwa kuwaelewa Wakenya. Unajua Wakenya tunawaheshimu sana, elimu sana, mmesoma sana, lakini ukitafuta majinga. Yaani Wakenya wamesoma, wana elimu, yaani wamesoma mpaka wamevikuta vibao vinasema no more education. Wakenya. Lakini ukitafuta watu wanapelekewa ujinga na madigrii yao na ma PhD yao wanapelekeshwa. Hey, kweli unaweza kuwa na makaratasi kichwani akili zisiwepo. Ha! Haya, na wajinga Tanzania tunao. Lakini sisi ni sawa kwa sababu mmetuzidi elimu, tukiona kaujinga sio shida. Sasa nyie wasomi wenzangu mnafanya ujinga ule ule. Nashindwa kuelewa. Mpaka mtu anakuambia ili ufike mbinguni, shinda na njaa, ukifa unamuona Yesu. Alafu yeye anakula, alafu wewe unakufa. Haya bwana. Sawa. Kwa hiyo kuwaweka watu pamoja ni kitu rahisi. Lakini kuweka hao wakawa na umoja ndio kazi. Sasa familia nyingi ziko pamoja, lakini sio kwa nini? Sio kwa umoja. Sasa ili mkae pamoja na hao binadamu, hatua ya kwanza, nisikilize vizuri sana. Jambo la kwanza, ili ukae na hawa viumbe bila shida, wasikuue kabla ya wakati, wasikupe stress, wasikupe nini. Jambo la kwanza, jua tabia za mwanadamu. Zijue tabia tano. Ziko nyingi, sasa leo tujifunze hizo, zingine mtazikuta kwenye kitabu. Tabia tano za nani? Za mwanadamu. Yaani mwangalie jirani yako, mwambie yote haya tunajifunza kuhusu wewe ili usinisumbue. Yaani hapa napambana, yani Mgogo niambie kuhusu wewe, usinitese. Amen. Unanisikia? Jambo la kwanza ambalo unapaswa kumjua mwanadamu, tabia ya kwanza ya binadamu ni mbinafsi. Selfish. Mwanadamu ni nani? Selfish. Hata huyu naye mwangalia hapo. Ukiona ni kama mtu wa hasira hasira usimwangalie, msije nikawagombanisha. Lakini kimoyomoyo useme huyu. Mgogo ameniambia tabia iliyo ndani yake ni nani? Selfish. Na hii iko kwa kila mtu. Kila mtu ana katabia ka selfish.
Ndio maana kazi ya neno ni kupambana na tabia zilizo control. Usiwe selfish, kwa sababu selfish upo, na ukitaka tujue we ni selfish, tukuombee leo ufanikiwe, uone namna ambavyo nilikuwa nawafundisha wengine huko juzi, nawaambia mwanadamu ana mbegu ya kiburi ndani yake, mbegu seed iko ndani, ila inaota inavyomwagiliwa maji. Sasa kuna maji yanaweza kumwagilia kiburi kicho ndani yako kikaota. Kuna maji yanaitwa pesa. Ndio maana kuna watu wengine hapa mnaonekana ni wapole, wastaarabu. Wewe sio mpole, huna hela. Wajir ni hapo, ni hapa limu, ni hapa, ni ndani ya Nairobi. Ni wapi? Wanaenda na baisikeli? Wanakuja na nini? Yaani mtu anatoka kule kuja kufuata ibada hapa. Gharama nayo tumia nauli tu, we umelipa renti miezi 6. Mwenzio anakuja kufanya ibada ya Jumapili hii. Huyu mzee anampenda Mungu kiasi gani? Unajua kuna wengine wakifikia level yake hata kuwaona hapa sio tu kutoka mbali, anahamia hapa tu Utawala hapa. You know, it's far. Yani ni mbali sana. Mbali. Hata kutafuta kanisa huko huko na kwenye hawezi. Mbegu ya kiburi imefanyaje? Imeota. Muulize jirani yako, wewe ni mnyenyekevu au tukuache kwanza upate hela? Amen. Muulize kwanza, wewe ni mnyenyekevu au tukwache kwanza upate hela? Kwa sababu wengine tunafikiri wewe ni mnyenyekevu, lakini kumbe sio mnyenyekevu, ni hela huna. Amen. Ya, msaidieni, mpe hata maji hata nne. Kwa hiyo msikiliza mimi au mnasikiliza kule? Mnanisikiliza mimi kweli au mmenitoroka? Mimi nimesoma saikolojia, mnaweza mkawa mimi sio redio. Redio unaiacha ndani bado inasema ndugu msikilizaji, kumbe umetoka nje. TV inasema ndugu nini, kumbe uliondoka zamani. Amen. Mungu atakufungua binti. Sasa mmerudi sasa. Tuendelee. Nimesema muulize jirani yako, wewe ni mnyenyekevu au tukuache kwanza upate hela? Kwa sababu ngoja nikwambie, kuna vitu viko ndani yako ila havijaota kwa sababu ya mazingira. Kwa sababu ya nini? Mazingira na kufanya uwe mpole. Ndio maana wakati mwingine tunapowaombea, Baba wanufaishe, Baba wape pesa, wape mashamba, wape kazi, tunaomba huku tunajiuliza, akipata tutampata? Kuna wakati mwingine mpaka unatamani useme Mungu, hawa tunaowaombea, kama umeona kichwa chake ni kibovu, mwacha aendelee kupambana na hali yake, tuendelee kuwa naye. Umewahi kuona kuna wengine akipata hela anaacha mke, akipata hela mama kuona mme wake sio type yake, akipata hela mpaka watoto wanakataa wazazi wao. Yaani kuna watu una vitabia fulani havijionyeshi kwa sababu huna hela. Amen. Kwa hiyo tabia ya kwanza ya mwanadamu ni nani? Selfish, mbinafsi. Ndio maana mimi nasemaga hivi, pastor, muujiza Aliyofanya Yesu kuzalisha mikate na samaki, mimi kwangu nauona muujiza wa kawaida. Mimi muujiza ninaouona pale kwenye hilo tukio, kwa sababu pale kulifanyika mambo makubwa mawili ya ajabu. Jambo la kwanza, mwanaume kulisha wanaume wenzake. Ndio maana wakahesabiwa wanaume wapata 5,000, kwa sababu mwanaume kulishwa na wanaume wenzako sio hii sio haijakaa sawa, ilibidi iwe story. Kwa sababu angelisha wamama kusingekuwa na shida, angelisha watoto kusingekuwa na shida. Sasa kulisha wanaume wenzake, hiyo ilipaswa iwe story. Yesu alisha wanaume wapata 5,000. Kwa nini wamama hawakuhesabiwa? Kumtunza mwanamke sio sifa. Ndio maana nawaambiaga wanaume, kuacha pesa ya matumizi nyumbani, usiseme nimemsurprise. Umemsurprise nani? Hiyo ni responsibility ya kwako. Ndio maana kuna wakati mama anachukua hela hata asemi asante, sasa mbona ashukuru? Ashukuru responsibility zako. Uliwahi kuona mwanamke anashukuru kijenga nyumba? Hamna. Yeye anajiuliza tu, kwa hiyo cha kulala kitakuwa wapi? Jiko lita. Yaani anaona unafanya responsibility za kwako. Akushukuru kwa kitu gani? Eti umemlipia mtoto wako shule, unategemea mama aruke ruke. Anaruka ruka kufanya nini? Hii ni responsibility ya kwako. Ulizaa watoto wasomeshe. Kuna vitu kifanya mama akushukuru. Ukitaka akushukuru, nenda beyond. Nje ya responsibility zako. Yes. Yaani amekuomba 2,000 ukampa 5,000. Amekuomba gauni dress moja ukampa dress tatu. Yaani ukienda zaidi ya kile ndio utasikia kama mama thank you. Thank you. Kuna zingine ni wajibu wako. Ndio maana unaweza ukashangaa umenunua gari, ulitegemea mke wako aruke ruke. Wala asikia oh, haitumii mafuta sana. Lakini mpeleke Mombasa akatembee tembee, yaani azunguke, ale tunyama tule na nini, aogelee kama chura wa wazungu. We! Ndio maana nilikuwa nawaambia siku moja kwenye semina ya ndoa, nikasema ukiona mke wako amekaa nyumbani ama hasira hasira, hasira zingine sio shetani. Masufuria yamejaa kichwani na masahani na manini yamejaa humo, mpeleke out yakadondoke yote. Unapomzungusha huko, mnaingia hapa, anatembea anakula tu nini, anazunguka na kurudi jioni, sufuria zote zote zimeondoka, kama mama kako fresh, kana kusamehe dhambi zote, umekapunguzia stress. Sasa we mama umtoi out huu karibu mwaka, mkiongozana mnaenda msibani, ndio mnaongozana, marehemu alikuwa anakaa wapi, marehemu, lakini hakuna, hamtoki out kama kwenda kurefresh. Hii mitoto toto yetu hii, kuna wakati iache nyumbani igombane huko, igombee remote mkute imevunja, lakini nyie mumeenda mahali mnakaa mnapiga story, mnaulizana vitu gani ambavyo unaona mimi nakukwaza, haka na haka na haka, okay, hata mimi hii na hii na hii, mnaongea huko, mnayamaliza, mnarudi nyumbani mko refresh. Ha. Hakuna hata kutoka out. Siku nyingine hata kama huna hela, mtese tu mwanamke, peleka madukani, anaulizia vitu hiki, bei nzuri, tutakuja, hii na nini, unamzungusha umo, wanazunguka supermarket, anasema hii bei nzuri, hii tukija tutafikia hapa, hii unazungusha, mwisho wa siku mnarudi na machungwa tu nyumbani na avocado. Lakini anatoka nasimulia, ile gauni nimeiona, mimi mwenyewe nimeikubali. Yaani ile lazima tuchukue. Unamtia moyo. Amen. Sasa muujiza kwenye lile tukio la Yesu, pastor, sio mikate na samaki. Muujiza wangu ni mwanadamu ambaye ni selfish, anapewa samaki na mikate na yeye ana njaa, Alafu anaenda kuwagawia wenzake wenye njaa, alafu mikate inafika salama. Huo ndio muujiza. Muulize jirani yako, ungetumwa wewe? Ungekula kwanza ndio ukagawie wengine. Lakini wanafunzi wenye njaa wakaenda kuwagawia makutano wenye njaa na mikate ikafika. Mwanadamu alivyo selfish. Hivi leo hii njaa ikitokea Kenya, alafu wewe ndio mwenyekiti wa kugawa mahindi na unga na maharage, utaanzia wapi? Kwa hiyo unapoishi na mwanadamu kwenye familia, ujue aishi na kiumbe ambacho ni selfish, chenyewe kwanza, wengine baadaye. Ndio maana nisema hapo juzi kwamba hujawahi kuona mwanaume anayefanya kazi ana nguo nyingi za gharama kuliko mke wake, kwa sababu hafanyi kazi. Mke wake ananunua nguo za vipaza sauti 50, 100, 50. Yeye anaenda dukani kununua nguo za vijiti, ta, inashushwa ta, kwa sababu yeye ndo anafanya kazi, analipwa salary. Kwa anaanzia kwake kwanza. Ndio maana na Yesu alijua na watuma viumbe hawa, akasema mkaanzie Yerusalemu. Watu wanaanziaga wapi? Yerusalemu kwanza. Yeye ndo anavaa nguo za maana, viatu vya maana, si nini vya maana. Mke wake tunaitwa kufananisha fananisha. Mwanadamu ni selfish. Kwa ukikaa naye ujue unaishi na mtu selfish, asikusumbue. Ukiona vitu vingi anajipendelea, usiumie moyo, sema hii ndio tabia ya mwanadamu. Ndio maana niwaambia wamama, hata wakipika nyama jikoni wanakuletea kwanza uonje wewe. Nana naonja wao, anapakua kwenye kibakuli, anakula anakula, anashushia na maji, alafu tasikia chakula tayari. Alafu amekula kwanza yeye. Akileta chakula pale mnamwambia kula. Unajua mimi nikipika chakula huwa sisikiagi appetite. Wewe usikia appetite, umemaliza kabakuli kasahani kwa tumeshushia na maji. Mwanadamu ni selfish, anajijali yeye. Ndio maana angalia watoto tuliozaa, baba na mama likitanda la 7 kwa 8, godoro la maana, miblanketi, shuka ya extra iko hapo, matauro ya maana. Angalia watoto wanakolala. Mpaka wamecheka. Mpaka watoto wamecheka, wanajua wanakolala. Tuvitanda twao hatueleweki, tutote. Tutote. Kikombe cha baba cha chai mpaka kina picha yake, cha mama kina picha yake. Watoto plastiki. Huyo ndio mwanadamu. Zamani, sasa hivi nafuu, watu inakuwa self nani, kila mmoja anajichotea. Zamani wamama walikuwa nagawa kibakuli ambacho wanaweka nyama yake yeye na mume wake, imejaa, utafikiri anataka kuweka kwenye rinta za nyumba minyama hapo na watoto kifinyango mchuzi, katoto kanakula hapa ugali kameroa kifua, maana kameroa kamekula ugali na michuzi, minyama yote wamekula wao. Ndio maana ziangalie familia nyingi kwenye freezer wameweka roko. Wanayemroku ni nani? Kwa sababu hapo ni familia inakaa, hakuna wapita njia. Kwa nini wanaroki? Wanaroki watoto wasile, ila yeye aje afungue kwa muda wake, achukue kwa muda wake. Watoto wakitaka kunywa soda anawapanga kama rodi sapa, wanakuwa na tuvikombe krrr, krrr, krrr. Yeye anafungua nzima. Be, be, be. Watoto krrr, trrr, trrr. Utafikiri rodi sapa. Tatizo sio la kwako, uselfish. Ndio mtoto akila wali kuku mwizi, ila kila sukuma na ugali ni sawa, akila mihogo ni sawa, akila sijui nini ni sawa. Wali kuku mwizi, anapelekwa kwa mchungaji aombewe. Sasa mchungaji atoe pepo la kula kwao, alafu aweke pepo la kwenda kula wapi? Yaani mtoto kula kwao ni mwizi.
Mungesubiri niwape. Wakati unanunua sodo, isema ninunulie watoto, nyama ninunulie watoto, kumbe mwongo, unajinunulia wewe. Tatizo sio la kwako, selfish. Umewahi kuwaona wanaume ambao amenunua gari hataki mke wake aendeshe? Utagonga, utawe. Unamuuliza barabarani, unaona wanawake wanaoendesha? Sasa aliyekwambia wa kwako hana miguu kama yao nani? Hana mikono kama yao nani? Kwani wale wanawake wao walifundishwa na nani? Selfish tu. Hataka gari aendeshe yeye. Awa naombwa baba fulani, nipeleke shopping. Subiri. Siku unaumwa mnaenda kutafuta dereva sehemu za mbali ndio aendeshe gari la familia kukupeleka hospital. Wakati mama angeweza. Unashindwa aje kumpeleka naye shule driving school? Kwa sababu kiukweli huwezi kufundisha mke wako kuendesha gari. Mtagombana. Hawa viumbe ni viumbe vya tofauti kabisa. Wametoka sayari ya Mars. Sisi tumetoka Jupiter. Huwezi kumfundisha mwanamke mke wako. Mimi mke wangu nilishindwa. Nikajaribu kuwa mpole kuliko Paulo. Ah, wapi? Kwa sababu yeye anataka eti, unajua kuna wamama wale ambao anataka kudeka, mnaelewa kudeka? Yaani ile umpetipeti, yani kila wakati kujibebisha, yani anajibebisha. Mnanielewa nikisema kujibebisha? Hao ndio hao hata wakienda hospitali, alikuwa na mimba, alikuwa anabebishwa na mume wake. Baby, mtoto anaruka, oh tulia. Baby, mtoto ananya, oh sawa. Baby, nani, hata anafanya mazoezi ya kutembea. Baby, punguza mwendo, baby. Akienda pole pole, baby, sasa mazoezi gani? Ongeza kidogo, baby. Anajibebisha, ameweka mkono kwa bega, anajibebisha. Sasa anaenda kule leba, anataka eti akajibebishe kwa madokta. Wanamwambia sukuma, hey, pole pole, pole pole. Haleluya. Sasa unamwambia bwana, breki ndio uzima wako, moto ndio kifo chako. Kanyaga pole pole, ukiona unarudi huko. Sasa gari inaenda, anaangalia ile yako kanyaga iko wapi? We, gari inaenda. Sasa ukimgombeza, we kanyaga, hey, unanishautia, unanishautia. Basi endesha mwenyewe sasa. Hutaki. Unakasirika. Ndio maana tunatafuta wapeleke driving school huko wakakemewe, wakafokewe, wakapigwe na kichwani, lakini watarudi wako sawa. Lakini wewe selfish. Ya pili ambayo ni tabia ya mwanadamu, nilizungumza hii, siwezi kusema sana. Mwanadamu ni kiumbe hakijawahi kuwa serious na hakitakaa kiwe serious. Unanisikia? Unapoishi na watu pale kwenye familia, ujue nakaa na viumbe haviko nini? Haviko serious. Unasikia rafiki yangu? Kuna wakati utaleta nyama ina mifupa kidogo, ukifikiri watafurahi. Basi sasa umeweka yenye mifupa, uliwaambia tumefuga dogi. Jamani, wana wanakaa, hey! Kesho yako unajikaza, unaleta steki haina mfupa. Unasikia sasa unaleta nyama haina hata mfupa, supu haiwagi nzuri. Umai kuona umemnunulia nguo mke wako anakuambia hii nguo anayo hata mama nani pastor pale anayo. Sasa tutakuwa kama uniform ya kanisa. Unaleta ambayo hajavaa, mtu anakuuliza umemwona mtu yeyote amevaa hii? Hapana. Ukiona hawajavaa ujue sio nzuri. Unaweza ukapaniki ukakasirika ukasema sinunui tena. Hapana. Unaishi na viumbe havijawahi kuwa nini? Serious. Wewe fanya wajibu wako. Leta zawadi na utakuta ile aliyoitukana ndio inashinda mwilini. Anavaa kila siku. Ushawahi kuona mama unapika chakula mwanaume anakosoa chumvi, si nini? Hey. Hana hata shukrani. Anashindwa mpaka na nguruwe. Nguruwe ukilisha nani, nguruwe anashukuru. Yeye hawezi hata kushukuru. Ametukana, unategemea chakula kitamshinda. Amekula chote.
Alafu anakuambia niongeze. Muongeze, usiseme mbona nikisema vibaya. Binadamu ni viumbe havijawahi kuwa nini? Serious. Pastor ni shahidi. Unahubiri masaa mawili, wanasema pastor, kanisa halihami. Hubiri pole pole. Unahubiri masaa yote, kwani kanisa linahama? Sisi tupo, utatukuta Jumapili. Kata kata mahubiri. Unahubiri mpaka tunalala. Unasema haya, sasa unahubiri dakika 20. Pastor, kama huwezi kuhubiri, si ungewapa hawa dakika 20? Sisi tumeacha kazi zetu tuje tuhubiriwe masaa mawili, wewe unahubiri dakika 20. Unajiuliza hawa wanataka nini? Usikasirike, hawa ndio viumbe. Ukihubiri muda mrefu watalalamika, ukihubiri kidogo watalalamika. Ukiwatembelea nyumba kwa nyumba anafuata chakula, usipowatembelea hana upendo. Hebu mwangalie tena jirani yako, mwambie ila kuishi na wewe Mungu anipe neema. Mwambie Mungu anipe neema ya uvumilivu, vinginevyo mambo yatanishinda. Hawa ni viumbe hawako serious. Chochote unachokifanya. Umewahi kuona siku naamua kushinda nyumbani, utasikia wanaume wenzako wanaenda kundania huko, unashinda hapa kama paka. Haya, unaamua sasa uchelewe. Sasa muda gani ambao utakaa na mke wako tupige story? Ukishinda nyumbani kosa, ukichelewa kosa, usimlini kosa, chochote. Hawa viumbe, usiwe na hasira za haraka. Ukiwa na hasira za haraka, uwe unageuza sentensi zao zinafanyika kama vile mwanaume anakuambia we mke wangu we ni golikipa. Usikasirike, sema yes, mume wangu wewe ni genius. Umegundua mimi kwenye hii familia, timu ya familia, mimi position yangu kipa. Mwambie mume wangu hafungwi mtu hapa, nikiwe golini, ila wewe unacheza namba ngapi? Kama ni defender unaokoa au unajifunga? Mwambie mume wangu ukipata salary leta kwa kipa, tupange mashambulizi. Ukifanya kipa wako nipo, uone kama tarudia tena, kwa sababu atajua nikimtukana nimemsifia. Usipaniki. Hivi viumbe havijawahi kuwa serious. Ishi nao kwa mahesabu. Amen. Hilo jambo la ngapi? Jambo la tatu, ujue hiyo tabia iko ndani. Mwanadamu ndio kiumbe pekee ambacho kinataka kuishi na watu walio sahihi hata kama yeye sio sahihi. Yaani wakati wote mnapokaa pale nyumbani anataka wewe uwe nini? Sahihi. Wewe ufanye vitu kwa usahihi, uwe perfect, ila yeye akijaliwa. Kuna mzee mmoja aliniambia, unajua Mgogo, mimi mpaka leo sina amani na ndoa yangu. Nikasema, kwa nini? Yaani mke wangu nilipokuwa namuoa nilijua nitamkuta, lakini sikumkuta. Kwa hiyo yani hiyo inaniuma kwa sababu sikumkuta. Nikamuuliza, yeye alikukuta? Akasema, unajua sisi binadamu, sisi wanaume sio shida. Yaani nikamuuliza, umesoma Biblia? Akasema inasemaje? Nitakupa wa kufanana naye. Sasa nikasema kama we ulikuwa used alafu ukampata used mkaoana, uoni kama ni wa kufanana naye? Yaani mwanadamu anataka yeye akute mwanamke yuko kwenye box, ila mke amkute yeye ametumika mpaka shetani anamshangaa. Huyo ndio binadamu, anataka mke wake awe perfect yeye. Sasa unauliza wewe, unasema umemkuta mke wako sina yeye alikukuta ume. Sasa kama ame na we ume, si ndo wa kufanana naye? Mwanadamu anataka kitu kilicho sahihi Hata kama yeye sio. Ndio maana wakati mwingi pastor, kuna Wakristo hapa wanafarijika kusikia umefunga, umelala kanisani, umefanya nini kwa ajili yao. Ndio sasa sikia mtumishi wa Bwana anatuombea, anafunga kwa ajili yetu. Wao waendelee kula viporo, waendelee kula ranchi, waendelee kula dina, waendelee kula, wewe ndio ufunge kwa ajili yao. Ndio utasikia pastor, jambo langu ni gumu, linahitaji uombe na kufunga. Yaani wewe ndio ufunge, yeye aendelee kula, aendelee kufanya nini. Yaani mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Hata kama uwe perfect, wewe ukikosea uombe msamaha, yeye sio lazima. Wakati wanasaikolojia wanasema mtu mwenye akili timamu huona makosa yake. Ndio maana wanasema ili ujue una akili timamu sio lazima uende hospital kujipima kama we ni mzima. Ili ujue una akili timamu ni pale unapokosea unaomba msamaha, ujue mimi ni mzima. Ukiona unakosea unatafuta ushahidi, aliniona nani? Sijui wewe amesababisha, sijui ujipeleke hospital, wewe sio mzima. Na niliwaambia kila familia ina kichaa mmoja ambaye akili yake haiko sawa. Na utamjuaje kwamba huyo ni pale mnapogombana kidogo? Si unajua kuna wakati kila wanandoa tunavuruganaga, si ndio? Kuna mtu yote kwenye ndoa anasema tangu nimeoa hatujawahi kuvurugana. Nilikuwa nawafundisha watu huko huko Kongo, nikasema ukiona pia hamvuruganagi ni Mungu aliwajalia vichaa wawili kuishi nyumba moja. Yaani akili haiko sawa. Watu wenye akili timamu huzozana. Kwa hiyo huzozana kwa sababu wana mitazamo tofauti, wana capacity ya kuthink tofauti. Huyu anafikiri hivi, huyu anafikiri hivi, lazima hizo zigongane. Ndio maana niliwaambia ukiona wakati mwingine mmevurugana, mjisifie, mseme hii familia tuko na akili. Sio kila migongano ni shetani, mingine ni akili zinapimana. Sasa yule anayekuwa wa kwanza kuomba msamaha ndo ana akili zaidi. Anatuliza, ameziona breki, anakanyaga, anatuliza. Ukiona mtu anakuomba msamaha, usifikiri amegundua makosa, amegundua danger iliyo mbele yenu. Ndio maana nawaambiaga hivi, sio kila vita tunashinda kwa kushinda. Vita zingine tunashinda kwa kushindwa. Unapokubali kushindwa ndio ushindi wenyewe. Inaeleweka sentensi? Inaeleweka? Wakati tunatembea barabarani na kijana wangu, dereva uliyenipa, dereva yuko vizuri. Kuna sehemu alikuwa anakubali kushindwa ili safari yetu iendelee. Yaani mtu anakuja kwenye site yetu, kwa inabidi ampishe akubali kushindwa, yule anayejifanya na akili aende aseme angebaki ningemgonga, ningemvemve. Sasa magari yangegongana, we miguu yako ingekuwa salama? Si wote tungeenda kukutana hospitali tunaulizana ulikuwa unakimbilia wapi? Na yeye, sasa we ulishindwa kukwepa, lakini ingetusaidia nini? Wote miguu inaning'inia wapi? Sasa ili tufike Josika salama, inabidi huyu akubali kushindwa ili huyu anaifanya na akili. Sasa hapo aliyeshinda ni nani? Ni huyu aliyekubali kushindwa. Kwa hiyo vita zingine tunashinda kwa kushindwa. Yaani unapokaomba msamaha kama mama kako, kabibi kako, kenyewe kanafurahi. Kweli. We moyo unasema we nimekubali kushindwa. Unilelee watoto. Tufike mbali. Unipikie sima, unipikie ugali. Usiku na mpango wa kula rodi sasa nikumbuke kifo cha Yesu msalabani. Amen. Sasa wewe ukijifanya mimi mwanaume, siwezi kushindwa. Wewe unaleta ukamba kwenye ndoa. Unaleta ukisi. Hey. Unaleta ukalinji, unaleta ukulia.
Unaleta Ukikuyu. Unatujua tumama tu Kikikuyu wewe. Tumama tu Kikikuyu ishi nato kwa tekniki. Kaa nako kwa mahesabu. Ni tumama tuko na akili nyingi sana. Niliwahi kuambia kama utaki mwanaume usumbufu kwenye familia, usoe mwanamke mwenye akili. Nenda ushago kalikoferi shule, akajasoma, akana nini, kapo kapo tu kaleta Nairobi. Katako kana shangaa magorofa tu, akana chochote. Mnakawekea TV kanacheka nayo. Hakaangalii na muda wa wewe kurudi nini, unakawekea tu unga, omena, si nini, man. Viko hapo. Kana amani. Umekanunulia na simu kanaongea na watu wa ushago. Mnaendeleaje? Mimi niko Nairobi. Kana enjoy tu. Unarudi saa 7 kana kuonea huruma, jamani. Mbona umechelewa sana? Foleni. Ah, jamani pole. Utoka maji ya moto au ya baridi? Nisonge ugali mwingine au tupashe huu? Yaani hakana shida. Hakana shida. Kama makaa watu hakana shida. Lakini unaenda kuoa kamama kama haka ambako kako na akili, useme unarudi saa 7 eti kakuulize utafafanua. Nasema uongo? Unaweza kumkubali anarudi saa 9 eti anasema jamu. Jamu? Nipe evidence. Ndio maana usione watu wengine hapa wanapiga selfie ukasema hawana adabu. Wanakusanya evidence kwamba unaenda kukaambia kamama nilikuwa semina Mgogo ndo huyo. Kama makenya akili katakusumbua. Katahoji salary yako, katahoji matumizi, kakana hakajaelewa, kanaenda benki, kanatoa bank statement. Kaone hera na matumizi vinafanana. Usiseme kana nipanda kichwani, akaja kupanda, ulioa kenya akili. Ungeoa kaushago kasikusumbue. Unaoa kama kana certificate, kana diploma, kana degree, kana masters. Unaishi kwenye danger zone. Hey. Wamama wasomi hai. Kwa hiyo mwanadamu anafikiri, anatamani kuishi na watu walio sahihi hata kama yeye. Na ndio maana assignment ya kwanza ya mwanadamu duniani ni kulaumu. Hiyo atalaumu kutoka asubuhi mpaka narara. Hata hivi naongea umelaumu wengi. Ulikuwa unaendesha gari umelaumu, umetukana, ona ng'ombe hii, ona mbuzi hii, ona si nini. Umetukana wenye magari wanakusogea, unaona na yeye. Ni mwanadamu assignment yake ya kwanza ni kufanyaje? Ni kublame tu wakati wote. Ukikosa wa kumlaumu, unajilaumu mwenyewe. Hivi mimi na akili kweli? Hivi mimi hivi. Kuna wakati unalaumu mpaka nguo yako. Hii nilinyosha imejikunja. Yaani ulaumu tu. Hasa sisi wanaume, ukifika kwenye nyumba, mwanaume ana dakika 5 ambazo be careful naye. Akitoka safari hivi akiingia hivi pa, mpe dakika 5 za kucomplain. Ya. Wao wenyewe hawajijui hivi naongea wanasema mimi. Ni kama vile niliwaambia wanawake wana siku 15 10 na ngapi za furaha, 15 zingine jipange. Wako hivyo. Ni uumbaji tu. Si kuna wakati mnamuona mama akisimama hapa. Kuna wakati amejaa furaha wakati wote. Hey. Hey. Mnafurahi. Kuna wakati paka mnajiuliza, pastor leo kuna nini kimetokea? Nasema amen. Nasema mseme amen. Amen.
Mama wana siku 15 za furaha, 15 zingine jipange. Na nyie hamwezi kujiona, wakawaulize watoto wako, watakwambia kuna siku mama mpaka tunajiuliza sijui kuna shida gani, eh? Yaani kuna siku tutoto tunakula makofi hayana utaratibu. Kuna wakati tunasukuma visogo, hata katoto katoka tembea, katoto katoka yani kanasukuma mpaka kanajiuliza kuna nini. Kuna wakati hata kakilia kanatulizwa na makofi, kimya kimya, kana kakinyweshwa, hata kakikata uji kanabana umu mpaka kanashiba. Lakini kuna wakati mami mpaka nasema huyu si ndo mama huyu sasa. Subiri ziishe. Wanaume si mnajua kuna wakati yani kama mama ndani unaweza ukafikiri hivi nimekosa nini? Hujakosa chochote, msubirie tu. Unamwambia maji ya moto sasa, sio kila siku maji ya moto, sio kila siku. Lakini kuna siku anakuuliza yeye, ni ya moto sana, uniongeze. Kuna siku anakupelekea maji, anakupelekea nini, unakuta bafu limeenea kila kitu. Kuna siku anabeba maji, utafikiria mganga wa kienyeji, yani akiyaweka hapo, wewe ndio ukumbuke taulo, sabuni, vile. Na ukiona siku hizo yuko kwenye hizo siku 15, usimsumbue. Siku nyingine amka mapema, kapike chai nini, mwamshe polepole, kuna chai. Wanaume, na kufundisha saikolojia ya kuishi na nani? Mwanamke. Kwa hiyo mwanaume ana dakika 5 za kucomplain. Akifika hapo utasikia, hii nani ameweka sahani hapa? Nani ameweka sahani? Sasa unauliza kwani sahani iko kwa jirani? Siko nyumbani kwao. Anafika hapo utasikia, mmeweka sauti iko juu, hii sio studio. Volume iko juu. Hey, hey. Wewe umeoga. Wewe ulienda shule. Wewe. Mwisho anatulia. Mwisho anafanyaje? Anatulia. Unakuta yeye mwenyewe anaanza kusema anaomba remote. Yaani niongeze sauti. Wewe si ulisema iko juu. Wanaume, mko hapa? Ni shida kwa sababu kuna vitu ni naturally, ni maumbile, hatusikemee shetani. Kwa mfano mwanaume ni kiumbe akitakagi kelele. Hii ni automatically. Mwanaume hawezi kuvumilia kelele. Ndio maana ugomvi wa Mungu na Adamu sio matunda. Matunda wangeelewana. Ugomvi ni Mungu alimshautia Adamu. Ya. Umekula wewe. Adamu alisemaje? Sasa unanishautia. Kwa sababu kosa la mwanaume akikosea, ili ulisolve softly, usishauti. Kwa sababu ukishauti ilo kosa mtagawana. Hiyo ndio nature ya mwanaume. Mwanaume ukimshautia mtagawana kosa. Mungu alipomwambia umekula wewe, Adamu akasema ha, unanishautia? Hii kosa ni yetu wote. Anasema nilipokuwa peke yangu nilikuwa siri hayo matunda, nilikuwa naheshimu. Wewe ukaja ukasema si vema. Mimi nilifanya application ya kutaka mtu, wewe mwenyewe ukasema si vema, huyu akae peke yake, ukaniletea yule uliyemleta ndiye akaleta. Maana yake hapo dhambi wanagawana Adamu na Mungu. Dhambi ya Adamu ni kula kilicholetwa na mwanamke. Dhambi ya Mungu ni kuleta mtu aliyeleta matunda. Kwa hiyo ngoma draw. Huyo ndio mwanaume. Mwanaume ukishauti mtagawana. Yeye anataka ongea softly hata kama umeumia. Sasa bahati mbaya ambayo Mungu alitupa kibarua, mwanamke ana enjoy kwenye kelele. Yaani kelele ndio sehemu yake. Alafu wanasaikolojia wanasema ili mwanamke aishi vizuri, mruhusu ashauti. Ndio maana ukiona mke wako anapambana, shukuru kimoyomoyo. Sema asante Yesu kwa kushauti huku ataishi miaka mingi, atanilelea watoto.
Usiseme shut up. Humshut up yeye, una shut up miaka yake ya kuishi. Wana saikolojia wanasema mtu anatoa sumu, si ndio? Mwacha atoe. Sasa shida wanaume nao hawataki kelele. Sasa viumbe viwili tofauti, hiki kinataka kelele, hiki hakitaki. Sasa nini kifanyike? Ni kubalance. Amen. Hata mume wako akikosea, mwambie my baby, hapo umekosea, ulitakiwa kufanya moja, mbili, tatu. Oh, kweli umekosea. Mwanaume message itakuwa sent tena delivered. Lakini ukishauti, mwanaume ni kama hela. Hela zitakagi kelele, ndio maana benki hakuna kelele. Wamama hai, utapunguza kushauti. Kwa sababu wanawake wanaweza kugombana kutoka asubuhi mpaka jioni, hamna ngumi. Kitenge kinaondoka na funga tena. Lakini wanaume wakibishana dakika 5, ngumi zimefika. Kwa sababu hawawezi kuvumilia kelele. Vitu vingine ni natural. Kama hivyo mwanamke ana siku za furaha na siku ambazo sio. So mwanaume lazima uwe na akili timamu. Sio kila wakati wa kumshautia mke wako. Angalia. Na bahati nzuri Mungu alitupa akili ya kusoma sura. Unajua sura ina maneno mengi kuliko mdomo. Mdomo unaongea kidogo, lakini sura. Mtu anaweza akakuangalia hivi, ukajua tu hapa mambo yameharibika. Hajaongea chochote. Ndio maana nawaambiaga watu wanasemaga, oh, Mgogo unafundisha uchoyo. Hapana. Nawaambiaga ukifika kwenye nyumba ya mtu kakuta wameandaa chakula tayari, kabla ya kunawa, angalia sura zao. Soma sura zao, zinakwambia chakula ni kingi au ni kidogo. Soma sura, mdomo karibu, nawa, nawa. Umefika wakati mwa sawa sawa. Sura inakwambia jiongeze. Chakula hapa sisi hakitutoshi. Omba maji, kunywa, kakae kwenye sofa. Angaliaga TV. Kama wana kajuisi, omba kajuisi, tulia nako pale. Kwa sababu nawaambiaga watu, hapo mezani unaona magrasi matano ya maziwa. Maziwa lala. Na wao wako watano. Unanawa, uchukue ya nani? Labda kama ndio umekuja itabidi ulale hapo, mgawane hizo glasi usilale njaa. Lakini umekuja kusalimia watu, peleka tumbo kwako kale. Unaona vipande vya nyama viko vitano na wao wako watano, unanawa. Nani ale mchuzi? Kama huna njaa nyingi, vumilia. Kwa sababu sura zao. Kuna watu watakuchukia miaka yao yote kwa sababu ulikula kipande chao. Hata kusema kwa watu, huyu ana njaa huyu. Huyu anashinda kwenye majumba ya watu kutafuta chakula. Kumbe siku hiyo wala uligusa kipande cha watu, ukusoma. Kama hivi mimi saizi nasoma sura, mmechoka. Hebu nisaidie kusoma sura ya jirani yako. Si imechoka hiyo? Eh? Bado inataka kuendelea kusikia saikolojia ya kuishi na watu hivi? Lakini mnanielewa kile ambacho nataka kikae kwenye kichwa chako. Natamani ukae na familia yenye furaha. Tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Si, ni kama manini? Ni kama vile umande ni kama vile umande wa Hermoni waangukao juu ya Kiswahili cha Kenya mlima Sayuni. Lakini pointi yangu, nataka familia zetu ziwe na amani. Kwa sababu gani? Hatuna sehemu nyingine ya kupata furaha zaidi ya nyumbani. Tutakukwaza kanisani, utafurahi nyumbani. Utakwazika kazini, utafurahi nyumbani. Kuna watu watakukwaza kwenye vikao, meeting, vitu gani, ukafurahi nyumbani. Hasa ukikwaza nyumbani, wamekukwaza nyumbani, unaenda wapi? Umeona kuna watu wamekimbia familia zao, naenda kutafuta maisha Mombasa. Mwongo.
Amekaacha kabibi kana modomo hako kavuvuzela kweli kweli. Kuna wamama wanaenda kukatalia misiba ya watu. Huyu ni classmate wangu, siwezi kukaa msibani siku 2. Hapana, ameona kule ndio kidogo anarara. Ana li mwanaume lina modomo. Unajua kuna wanaume ambao wana homoni za kike. Mimi sinafundisha. Kwani nikifundisha mnakasirika? Sio mimi, ni kisayansi. Kuna wanaume wana homoni nyingi za kike na kuna wanawake wana homoni nyingi za nini? Si kuna mkimbiaji mmoja pastor wa South Africa walisema nyingi ni za, alikuwa anaitwa nani? Semenya. Yes. Sasa mnavyonikasirikia mimi. Mimi ndo nilimpima Semenya. Sasa mimi na mimi mniache sasa. Nasema kuna wanaume wana homoni nyingi za nini? Yaani vitu vyake vingi ni vya kike kike. Kwa sababu ni aibu mwanaume kuwa na maneno mengi. Da, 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 da. Mimi sipendi ujinga. Da, da, da. Anatoka nje anaingia ndani. Da, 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 da. Mama baba nani tulale. Da, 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 da. Hivi huyo anamaanisha nini? Homoni zilizozidi ni zipi? Za kike. Kwa sababu raha ya mwanamke ni kuongea, kakaka, anapanda juu ya sofa, anashuka, anatoka nje, anawaambia majirani, eti, eti. Ndio anasikia raha. Sasa mwanaume na wewe do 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 do. Mwanaume mwenye homoni za kiume hana kama maneno mengi. Mke wangu, njoo. Kaa hapo. Nimekosa, ndio. Kosa gani? Umefanya 1 2 3, sio vizuri. Ulipaswa usifanye 1 2 3. Basi nisamehe. Nimekusamehe. Anamuinua mke wake, anamkumbatia. Mwah. Nenda jikoni. Shughuli imeisha. Huyo ndio mwanaume ana homoni za nini? Za kiume. Lakini wale ambao zimejaa za kike, mnaamka asubuhi, jana hatukumaliza. Jana alikuwa anaenda kazini amenuna. Anatoka kazini amenuna. Analala amenuna. Sijui nini amenuna. Waulize madaktari ule nini kupunguza homoni za kike. Sababu nakuwa